Tumefurahi Mheshimiwa mwakilishi wetu na mbunge wamefanya maarifa ya kutuletea taa katika eneo hili, kwa sababu hili ni eneo hatarishi kwa wananchi wetu, kwa kiza kinaposimama saa 2 inakuwa kama saa 6 ya usiku. Kwa hivyo uwepo wa taa hizi utasaidia hapa pahala patakuwa salama, njia itakuwa inapitika kadiri ilivyo. Sasa huu kwetu sisi ni mwanzo mzuri wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hii ndiyo Mwanakwerekwe. Kuna watu wengi wanaijua Mwanakwerekwe, lakini wanavyoijua tofauti na ilivyo. Ile Mwanakwerekwe ya juzi sio hii Mwanakwerekwe ya leo. Hii Mwanakwerekwe ya leo imekamilika karibu kila sekta. Kwa hivyo hili ni dogo hili mnaloliona na linaanza tu, lakini hapa mtarajie maendeleo makubwa katika jimbo la Mwanakwerekwe. Hili jimbo limechelewa kidogo maendeleo kwa sababu lilikuwa na watu ambao sio sisi, walikuwa wao wapo kwa manufaa yao, lakini sasa hivi tunakwenda kwa mujibu wa mambo ya wananchi. Tunatengeneza maendeleo ya wananchi na tutafanya mengi zaidi. Wanaosubiri, wanaotuunga mkono watakuta hali tunaibadilisha mara moja. Wanasema mapinduzi daima, na hii ndiyo mapinduzi daima.
Jina nani? Ameir Abdalla Ameir ni mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe. Leo tupo katika eneo hili kwa ajili ya kazi moja ya kijamii kubwa kabisa, na huu ni mwendelezo wa zile ahadi ambazo tuliziahidi kwa wananchi kwamba katika yale maeneo ya kuhatarishi yapo giza usiku tukipita, yamekuwa na matukio ya kihalifu, matukio ya ukabaji na matukio mbalimbali ya unyang'anyi. Tuliahidi kwamba tutayawekea taa zile za mitaani. Kwa hiyo leo tumekuja kutekeleza hii ahadi kwa kuanzia na eneo hili la makaburini kuelekea mpaka ndani eneo la Ubaya Ubaya. Lakini kwa bahati nzuri tuna wale kile kikundi cha Ubaya Ubaya ambayo kwa sasa si Ubaya Ubaya tena, ni Wema Wema. Ni wao ndio wanatupa mashirikiano makubwa katika mradi huu kuhakikisha kwamba hili eneo linakuwa salama, wananchi wanapita kwa amani, kwa utulivu, bila ya hofu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuweka hizi taa za mitaani kwa ajili ya swala zima la ulinzi na usalama kwa raia na mali zao. Asante.
Labda taa hizi zitaanza kuwaka lini, lakini gharama yake kiasi gani?
Taa hizi hazina muda kuwaka, ndani ya wiki hii hii moja zitaweza kuwaka au ndani ya siku 4 au 5 kwa urefu. Lakini jumla ya taa hizi gharama zake ni kama milioni 6 na something.
Na kwa upande mwingine tumeona kwamba mmeanza kutekeleza ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa kwa wale wananchi ambao mmewaahidi katika kampeni za uchaguzi. Kipaumbele ambacho mmekiweka ni kipi kuhakikisha kwamba hizi taa zitakuwa?
Kipaumbele kikubwa moja ni hili swala la ulinzi na usalama. Unajua jimbo letu limekuwa na baadhi ya maeneo yamekuwa watu wanakuwa na hofu ya kupita na kupituka. Lakini sambamba na hilo tunaimarisha kikosi kazi cha askari jamii chini ya mwamvuli wa sheha wetu hapa Makini, ambaye na yeye atatupa mashirikiano makubwa kuhakikisha kwamba hili jambo linaletwa linakuwa katika ufanisi mkubwa. Lakini vingine tuna mambo ya ujasiriamali, tuna kazi tofauti, vijana wamekuwa wakishiriki katika shughuli zetu. Ukipita barabarani kuna wanaochonga, kuna wanaopiga maseredani, kuna mafundi holding, kuna shughuli mbalimbali ambazo nazo hizi pia tutazipa kipaumbele, sambamba na kuibua vyanzo vipya vya ujasiriamali na kimapato katika hili jimbo. Lakini zaidi ya achilia mbali ujasiriamali ni zile ajira binafsi, ajira ndogo ndogo binafsi ambazo hizi hazitegemea ajira serikalini. Hizi tumesema pia tutazipa kipaumbele. Kama leo tumeona tukio kubwa pale, kama tutafanikiwa, la eneo ambalo limekaa kwa muda mrefu halitumiki, lina mabwawa, lina chakaa, kuweza kulitumia na kulifanya fursa badala kwamba limekuwa eneo lililotengwa kabisa.
Naitwa Rehema Kondo, ni katibu wa UWT jimbo la Mwanakwerekwe.
Unadhania mradi huu wa taa utakusaidia ni kweli?
Mradi utatusaidia vizuri kwa sababu kwanza hili ni eneo hatarishi. Kwa hivyo unaona mradi kwanza umekuja pahala pake na ni sehemu yake kabisa, kwa sababu hii ni sehemu hatarishi. Kufika usiku hapa vijana unajua wahalifu wengi wanapenda kulitumia eneo hili. Kwa hivyo huu mradi ulipokuja umekuja pahala pazuri kabisa na tunaushukuru Wahusika ambao wa huu mradi tunaomba tu kwanza waendelee kutuendeleza zaidi ya hapa, kwa sababu maeneo yetu hatarishi ni yako mengi Kwerekwe.
Wenu ni upi wananchi na viongozi katika kufanya mradi huu kuendelea?
Wajibu wetu si kuendeleza kwanza huu mradi, alafu jenginelo ambalo ni kusimamia hii dhamana iliyokuwepo, kwa sababu hii ni dhamana. Kwa hivyo hii kama viongozi sisi tuna haki ya kusimamia mradi huu uwe endelevu zaidi, kwa sababu tutaposimamia vizuri na imani wafadhili wanaweza kutuletea nyingine zaidi ya hapa, na hivyo ambacho kitu tunachokiomba katika jimbo letu.
Naamini kwa kiasi fulani itapunguza huo uhalifu mnaosema.
Naamini utapunguza uhalifu, kwa sababu tayari itakuwa ile eneo la giza imeondoka, kwa sababu wahalifu wanaingia maeneo kama hayo. Kwa hivyo wakati patakuwa na mwangaza tayari uhalifu unaweza ukapungua. Na pia naweza kusema hawa viongozi wetu ambao walioingia madarakani sasa hivi ni viongozi tuna imani wanaweza wakasukuma gurudumu letu la jimbo la Mwanakwerekwe kwa njia nyanja tofauti, na tayari tumeshaona vitu hivyo vimeshaanza kufanyika, na tayari kama viongozi tayari tumeridhika na tayari tumesimamia vitu hivyo.
Thank you.
Naitwa Kasim Hassan Haji, ni mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe. Tumeamua kuweka taa kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanafanyika ya uhalifu katika maeneo yetu. Kwa hiyo eneo hili la makaburini kutoka barabarani mpaka kufika mitaa ya kati huku ni eneo ambalo ukifika usiku ni la kiza na njia kubwa ambayo wananchi wetu wanatumia. Kwa hiyo tukaona tuweke mradi huu wa kupachika taa hizi za barabarani, angalau usiku nako kupita kuwe kuna mwanga, watu waweze kufanya shughuli zao muda wote ambao watakuwa wanajisikia wanaweza kufanya shughuli zao.
Nadhani kuwepo kwa hizo taa itakuwa solution ya kutokea kwa matukio ya ubakaji pamoja na uporaji.
Kuwekwa kwa taa hizi kutakuwa ni si solution ya moja kwa moja, lakini kutakuwa kumepunguza na kumeweka angalau zile harakati za watu katika eneo hili ziweze kuendelea, kwa sababu wengine wanasita kupita kutokana na kiza ambacho kipo, lakini kuna shughuli ambazo zinafanyika hata humu eneo la makaburini. Kwa hiyo njia hii ni njia kubwa ambayo inatumika. Kwa hiyo tumeweka hizi taa angalau uwe msaada katika eneo hili na wakazi wa eneo hili.
Kumekuwa na hujuma za watu kuchukua nyaya za umeme. Unaambia vipi wananchi kwa kushirikiana na viongozi wa jimbo kuhakikisha kwamba wanazilinda taa hizi na zinaendelea kudumu kama lengo lililokusudiwa?
Wananchi wenyewe ndio walotuomba tufanye hili, na sisi tumekuja kutimiza majukumu yetu kama mbunge na mwakilishi na madiwani wa wadi hii. Tumekuja kutimiza majukumu yetu katika kuwatimizia lile ambalo tuliwaahidi kipindi ambacho tumekuja kuomba kura. Lakini jukumu la kulinda ni la kwa wao wenyewe wananchi. Nadhani wao wameona ni wakati sahihi sasa hivi wa kufanya maendeleo na wakayasimamia maendeleo yale yawepo, yazidi kuendelea. Kwa hiyo naamini watayalinda kwa nguvu zao zote, at least kuona hatua hii inaenda na kutupa nguvu sisi ambazo tumejitolea kufanya haya kuendelea kutoa sehemu nyingine. Naamini kutakuwa zimebaki salama na zitakuwa salama na zitasaidia watu wengi ambao wanatumia njia hii. Kipindi ambacho tulipita katika kampeni tulikutana na yote haya na tukakaa chini tukakubaliana. Wengi wao wamekubali sasa kuwa na muda wa kufanya maendeleo katika jimbo letu. Sasa tunachokiamini na tunachokitegemea, hali ya uhalifu katika jimbo letu utapotea na sote tutakuwa wadau wa maendeleo katika kuendeleza jimbo letu, kwa sababu tumekosa muda mwingi maendeleo na sasa hivi wako tayari kurudisha maendeleo katika jimbo letu. Tunashirikiana nao. Hata leo mmeona vijana wengi wapo katika kutusaidia kuchimba mashimo na kufikia nguzo hizi ili kwa ajili ya kuweka taa. Kwa hiyo ninachokiamini, Kwerekwe itabaki kuwa salama, itabaki kuwa salama daima na milele.
Unadhani kwamba kukosa kwa ajira ndio sababu moja ya kufanyika uhalifu?
Ni kweli, kwa sababu vijana wakiwa hawana ajira, chochote kilichokuwepo mbele yao wanaona kwao ni rahisi kukifanya. Lakini kama tulivyoona, tuna project nyingi ambazo tumekusudia kuzifanya. Tunaamini ambao watakuwa hawana ajira za serikali, basi tutawapatia ajira zilizokuwa sio rasmi. Tuna mikakati ya kuanzisha ajira zilizokuwa sio rasmi katika jimbo letu. Vijana wengi tutaenda kuwasaidia na wao wataweza kukidhi mahitaji yao.
Nakushukuru.
Asante.